Big up sana kama upo Zanzibar, kama upo Pemba, kama upo Unguja, kama upo Kimanzichana. Big up sana kwa kufuatilia Hot Mix ya EATV. Big up sana kwa wale ambao mpo maeneo ya Uwemba sasa hivi. Hali maeneo ya Tiga na kule Njombe, Kifanya, Njohole, Utalingolo, Tiga utanivunja meno. Utanivunja meno bwana, ama swala ya Kihehe zaidi. Kibena. Ni Kibena au ni kinini?
Nadhani Kibena hiyo.
Ni Kibena. Yeah, good good. Bwana, kuna mengi sana nitazungumza na Tigana Lukinja mdau. Tukiangalia tathmini ya ujio wa SportPesa, kombe la SportPesa, nafasi ya Tanzania vile vile kuelekea CHAN 2017, tutazamia ratiba ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao mara baada ya kutoka, na bila kusahau tutakuwa na mengi sana, tutapata muda kidogo kuangalia sajili ambazo zimeshatokea huko Ulaya. Asante sana Tigana Lukinja ambaye huwa anacheza naye kwa kutumia mtindo wa 442, niko naye hapa ndani ya studio. Big up sana mzee Tigana.
Naam.
Au sio bwana?
Naam.
Tuanze na ila SportPesa, ilikuwa ni habari kubwa ya dunia, sio habari kubwa tu huku kwetu Afrika. Mbali tu na kumkumbatia Rooney, lakini kuna vitu vingi kama michezo kimkakati ambavyo tunatakiwa kuwa tumevinoti mpaka sasa hivi.
Yeah. Ya, naamini kulikuwa na somo kubwa sana kwa Watanzania na hasa idara tofauti na maeneo mbalimbali kutoka tunasema ile commercial business iliyopo kwenye mchezo wa mpira wa miguu, the way ambavyo unaweza kutengeneza timu ikafanya shughuli nyingine nje ya mchezo kwa 100%. Hata pia wenzetu wa upande wa utalii walionekana kufanikiwa sana. Kwa kweli Tanzania ilikuwa ikizungumzwa sana wiki hii nje katika mitandao mbalimbali ambapo mara kadha wa kadhaa nimeupita pita huko. Kuna vitu vilinifurahisha sana. Wayne Rooney muda mchache baada ya kufika airport, nadhani tulikuwepo kwenye mapokezi yake.
Yep.
Yeye cha kwanza alichokifanya aliandika kwamba sasa nimetua Tanzania. Unajua mtu kama yule ana watu wengi ambao wanamfollow.
Of course.
Yes, kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo alipokuwa na update ke mazingira yake kwamba sasa niko hapa, nipo hapa, iliongeza sana Tanzania kwa kufahamika zaidi, ukiacha kwamba nature yake inafahamika. Lakini pia watu ambao tumesogelea ile timu, kwa maana kwamba kwa nafasi zetu tulifanikiwa kufika kwenye baadhi ya maeneo, tukaona timu inavyoweza kuendeshwa kisasa.
Yeah.
Yes, tunasema zile logistics, wakuu wa logistics kwa maana itifaki mbalimbali. Eneo hili anapaswa kuzungumza na hodha tu, mtazungumza naye kwa dakika 2-3. Eneo hili anapaswa kuzungumza kiongozi wa ngazi hii, mtazungumza naye kwa sekunde kadhaa, tofauti na vile ambavyo football yetu sisi tunaiendesha.
By the way, ni swala ambalo lilishangaza kidogo, lakini baadaye nikaja kuwaza na kuwazua nikagundua kwamba ni utaratibu, ni kuhusu tu utaratibu.
Naam.
Wale ni kusema tu wenzetu hapo professional kila mahali, ni kila mahali, na naona hata kumhoji Rooney ilikuwa ni kazi kidogo.
Zaidi. Ndio. Ya, nilivizia sana nafasi ya kupata picture naye, direct sikuweza kufanikiwa
Achana ya kumkumbatia.
mpaka nilivyotumia plan B zaidi kwa sababu ya utundu, nikapata clip ya video.
Okay. Yeah.
Yes, na nilijiongeza kwenye eneo hilo. Actually ndivyo ilivyo. Na wenzangu wengi walifesi tatizo hilo la kumfikia Rooney kwa kile ambacho aliamini kwamba itakuwa ni nyepesi. Labda niseme kwamba timu zile za kimataifa na za kitaifa kwa kiwango kile huwezi kuifikia kwa wepesi, kuna taratibu zake. Hata ukiangalia wale mabodybuilder kwa maana mabouncer ambao walikuwa wanamlinda Rooney au timu nzima kiujumla, ukiacha timu nzima, kulikuwa kuna eneo ambalo linamhusu Rooney pekee. Alikuwa akiangaziwa na watu zaidi ya 4, na inaaminika wale watu walikuja kutoka taifa jingine mahususi kwenye eneo la ulinzi wa Rooney.
Bwana
Kwa hiyo hata yule bwana mdogo ni baada ya kwamba wale mabouncer sasa ambao wanamlinda Rooney wameachia jukumu kwenye taasisi nyingine uwanjani.
uwanja.
Ndio maana yule kijana aliweza kupenya, lakini hivi hivi isingekuwa kazi nyepesi sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia tulipaswa kujifunza utaratibu na ustaarabu pia.
Kwa wale wanaosema oh, Rooney ameflop, Rooney nini, lakini angalia namna watu ambavyo wanamvali. Unakumbuka akiwa United wakati msimu unaishaisha, Mourinho akimpanga unasikia umempanga wa nini bwana, lakini
Ya, unajua flopping ya mchezaji ina muda ambao pia unaweza ukautafsiri katika age yake, kwa maana umri wake alionao. Ukimwangalia mtu kama Rooney, kikubwa ni kwamba si kwamba amechuja, ila dunia pia inaenda inachoka kumshabikia kwa sababu kijana huyu akianza,
mbona yachoki kumshabikia Ronaldo, Messi?
wapo ndo watu, kuna watu wanaenda sasa wana criticize kwamba huyu sio bora, na kwa sababu bado hawajaibuka watu bora zaidi kuliko wale kwa muonekano wa kawaida. Lakini ukimwangalia mtu kama Rooney mwaka 2004 Alikuwa na umri wa miaka 16 na approach 17, alikuwa ameshaanza kucheza kwenye klabu kubwa kama Manchester United, alikuwa ameshaanza kucheza national team. Kwa hiyo mtizamaji ni huyu huyu Tigana. Ameanza kumwangalia mwaka 2004 mpaka sasa 2017, miaka 13, anaona kwamba huyu hana kipya cha kuniofa mimi, ni lazima nibadilishe macho yangu niangalie kwingine.
Kwa Lukaku.
Lakini yes, lakini ukimwangalia katika uchezaji hajaflop kwa kiwango ambacho huwezi kumhitaji kumuona katika mchezo wa mpira wa miguu, na lile goli aliloscore jana alitosha kuonesha kwamba yeye ni mtu wa aina gani, kwa sababu alibeba falsafa ya mechi kwa ukubwa wa profile yake na bado attempt ya goli lake na bado aina ya goli aliyofunga, it was a very classic goal, goli ambalo alifanya maamuzi ambayo sio rahisi mchezaji mwingine kuweza kuscore goli la mfumo ule.
Kwa kifupi sana, Everton ingecheza na klabu yoyote Tanzania kama tungefuzu klabu zetu zilizoshiriki?
Yeah. Tungeona game ya upande moja. Game ya upande moja ambayo tungeiona, ninaamini kabisa kwamba tungekuwa na tension kubwa kwenye uchezaji wetu, hofu kubwa, kitu ambacho hata ukiangalia Gor Mahia ndio alianza na hofu, lakini the way muda ulipokuwa unakwenda wakashusha, tunasema waka cool down temper, wakaanza kucheza katika principle halisi ya kiuchezaji. Mwalimu Dylan Kerr ambao amekwenda kufundisha timu ile, aliwahi kuwepo Simba, ni mwalimu mwenye falsafa ya pasi fupi fupi, na tuliona sasa baada ya timu kupumzika, kushuka chini, walianza kucheza vile, wanaondoa mashambulizi yao kwa kupita upande wa kulia na hali kadhalika upande wa kushoto. Unaona idara kama midfield inavyo play role yake, kwa maana majukumu yake. Mtu kama akina Kennedy Muguna cheza vizuri sana kwenye idara ya midfield. Mbele mpira ukienda unakuta mtu kama Meddie Kagere kuwa anawajibika kwa nafasi yake. Ukiona mtu akina Black Bell wale Owino fanya kazi yake kubwa sana. Wachezaji wa Tanzania eneo la kwanza litakiwa kujengwa sana kisaikolojia kama wangepata nafasi ile ili kutoa tension. Na tulizungumza jana pia kwa nafasi nyingine kwamba kila mchezaji wa Gor Mahia aliyepata nafasi alikuwa anataka kushow talent yake person, kwa sababu anajua ni vigumu kufanya uhamisho wa moja kwa moja kutoka Gor Mahia kwenda Everton, lakini kwa sababu ya ukubwa wa mechi kuna scouts, kuna mawakala ambao walikuwepo jana kuangalia mechi na bado wale ambao walipata access kwa kutumia television. Kwa hiyo hata wachezaji wavivu nao wafahamu katika upande wa Gor Mahia jana walionekana kufanya wajibu mkubwa sana. Hata maeneo waliokuwa wanacheza, kwa mfano Twin Strikers wao walikuwa wanarudi hadi nyuma kuweza kuchukua mipira na wao wakimbia kujaribu kuonesha kwa muda mwingi talent zao zikoje.
Na unajua sio tu wachezaji wa Gor Mahia, Tigana Lukinja na jana alikuwa akitangaza mtanange huo kama co-commentator.
Naam.
Kwa niliona hata commentation utangazaji wake haukuwa wa mchezo mchezo, kwa sababu sasa sijui ni maskauti gani wanakulinda wanakuwinda au tutatafuta. Bwana, asante sana kwa hayo. Twende katika michuano hii ya CHAN. Tuna watazamaje vijana wa Paul Kagame, Wanyarwanda hawa tunakwenda kutoana nao meno siku ya kesho kwenye hii michuano? Ni kandanda ambayo unaitafsiri vipi ukizingatia sasa ndio hivyo, juzi kati hapa tumetoka kuipongeza kwa kweli, ilifaa vizuri, umekuwa washindi wa tatu, umekuja hapa
Naam. Yeah. Ile COSAFA tulikuwa nafasi ya tatu, lakini tunasahau sasa COSAFA tunaiacha. Wanasema wenyewe kitabu kizuri ukifika ukurasa wa mwisho fungua kitabu kingine, kwa maana series zile.
kingine.
Sasa tumeshamaliza COSAFA, tunakwenda kwenye kitabu kingine kizuri cha CHAN. Ni wakati wetu pia wa kuonesha tuna uwezo gani. Hii ni michuano ya ndani. Michuano ya ndani kwa maana wachezaji wasiocheza mataifa mengine wa kufanyiwa uhamisho wa ITC. Ndio maana tunasema CHAN mchezaji wa ndani au local based player. Sasa ndio wakati wa kushow sisi wa Tanzania kipaji chetu na uwezo wetu, kwa sababu tuna wachezaji wasiozidi watatu ambao wana records za kuwa nje kama si wanne. Unamwangalia labda Mbwana Samatta, unamwangalia mtu kama Thomas Ulimwengu, unamwangalia mtu kama Elias Maguri ambaye alionekana kucheza vizuri siku alipokuwepo, lakini pia unamwangalia mtu kama Farid Musa. Sasa ukitoa hawa wanne, the rest ambao waliomba uhamisho ni watu wa ndani. Kwa hiyo ina maana sisi tunaweza tuka build up timu yetu mpaka tunasema mziki wa mwisho, tukatengeneza kikosi chetu kikubwa strong, kwa sababu mataifa mengine, kwa mfano Uganda anacheza leo dhidi ya ile Sudani Kusini, yeye ataface tatizo ambalo anapokuwepo ameita timu yake, wanakuja wachezaji wengi kutoka Ulaya au kwingineko, si ndivyo? Kwa hiyo wale wachezaji wa ndani hawapati uzoefu. Sasa hii wanaweza kuface wao tatizo hilo, lakini sisi ni kinyume chake. Wachezaji wanaocheza nje ni wachache tofauti na wanaocheza ndani. Wanaocheza ndani ni wengi zaidi. Ndio wakati wa kuweza kumfunga Mnyarwanda kwa siku ya kesho.
Na kimsingi muda mchache ujao kuna mengi sana nitaendelea na ndugu yangu Tigana Lukinja. Asante sana kama uko maeneo ya Chanjale, Kindoropo na Michenga hapo mkoani Singida. Usitoke.
Uko Mbezi mwisho kwa kufuatilia Hotmix ya EATV. Mimi ni Samson Chazi. Huu ni mjadala wa michezo na burudani. Nipo na Tigana Lukinja, mwalimu wa michezo, mchambuzi wa michezo, vile vile anapiga hadi karate. Watu ambao wanataka kuvamia vamia watu wajipange sana. Tigana Lukinja. Kwa hiyo kimsingi tutakapokutana baada ya kufunua utaratibu kitabu kingine tulivyo cha mitange ya CHAN.
Yeah.
Kesho Stars kuna swala ambalo ni lazima tutarajie kutoka kwao wakati watakapovana na vijana wa Rais Kagame ambaye anagombea tena muhula mwingine pale nchini Rwanda.
Rwanda wao wanaitwa Amavubi, wakiwa wanamaanisha wale madondola au manyigu, kwamba wana vitu vyenye madhara, ni jamii ya nyuki, nadhani unafahamu vyema.
Naam.
Na wana majina, jina hili wanataka kuogopesha pia timu pinzani, lakini sisi tutaweka pembeni hadithi hiyo, tutaamua kucheza kile tunachokifahamu. Tutasema tutakuwa kwenye technical na tactical nzuri za mchezo wa mpira wa miguu. Mwalimu Mayanga kwa kile ambacho tumekiona kutoka kwake, michezo 7 toka amechukua timu ya taifa, anaonyesha kuwa na improvement ya hali ya juu sana. Hata pattern ya uchezaji, tunasema muundo wa uchezaji kutoka kwenye timu yetu sasa una encourage. Unaweza ukapata vitu vyote viwili, ukaona magoli yanavyofungwa, lakini pia ukaona tunasema entertainment football, kwa maana football yenye burudani, yenye ladha kuweza kuiona inavyochezwa, kwa maana mifumo, pasi ziwe fupi au ndefu, na timu inaweza kuondoka kutoka kwenye eneo la kwanza la goalkeeper au la ulinzi kwenda kwenye eneo la pili la idara ya midfield na hatimaye kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Kuna jambo la kiufundi nao liona kwa sasa kwa mwalimu na wachezaji wetu, confidence ya kuweza kucheza vizuri. Ninaamini kabisa kesho Wanyarwanda, na jana bahati nzuri nilibahatika kuzungumza na Jean Baptiste Mugiraneza. Yeah.
Na wewe unatamka vizuri.
Yes.
Unafanisha na dadangu mmoja anaitwa Miriam Makala. Naye anatamka vizuri sana majina.
Naam. Yeah, basi Mugiraneza.
Bugaranyuza.
Basi tulipata wasaa tukazungumza naye. Tulifika kwenye timu yetu ya taifa kwa sababu yeye ni mchezaji pia, ila hawezi kucheza kwa sababu yeye anacheza Gor Mahia kwa wakati uliopo.
Okay.
Aliniambia kwamba anaiona Tanzania sasa inapiga hatua, ina step. Kwa hiyo anatarajia mchezo wa kesho kuwa mgumu hata kwa upande wao. Naam, kwa hiyo naamini kabisa na sisi tunaweza tukafanya vizuri kwa siku ya kesho.
Sasa bwana, amsha amsha ya ligi kuu soka Tanzania bara, kimsingi ratiba imeshatoka. Tigana Lukinja, hapo kwenye ratiba vile vile kuna kuaga na homa kwa mashabiki. Nakumbuka David Moyes wakati anaanza kabisa mwanzo wa msimu alilalamikia ratiba ambayo ilipangwa, akasema ametupangia ratiba ngumu, na unakuta ni mechi ambayo bado hata msimu haujaanza.
Naam.
Tukimulika ratiba ligi kuu soka Tanzania bara, tunaweza tukatoa mwangaza gani huko kwenye burudani ya wapenda kandanda nchini?
Ya, ile ratiba baada ya kutoka nilijaribu kuipitia kwa ufasaha. Sikuona kama timu ile ratiba inamnufaisha moja kwa moja timu mojawapo. Hapana, kwa sababu katika mchezo wa ligi tunachoweza kuconsider ni kwamba ni lazima ucheze michezo 30, na katika raundi ya kwanza, kwa maana duru la kwanza, kama utacheza michezo 8, kwa sababu michezo iko 30, wanaigawa katika mazingira mawili tofauti, duru la kwanza na duru la pili. Sasa tunapofika kwenye haya duru la kwanza, tunaweza kusema kitu kimoja, lazima ucheze mechi kama si 8 away, 7 nyumbani, utakuwa umekamilisha jumla ya michezo 15. Na the same applying unapogeuza ile ratiba katika raundi ya pili, inakwenda kuwa hivyo hivyo. Sasa kikubwa ni mechi zote ni lazima uzipitie.
Naam.
Sasa wengi huwa wanafikiri kuna faida kwamba labda yawezekana kukawa kuna timu ambazo tunazizania nyepesi kwa maana performance, kwamba nitamfunga huyu, nitamfunga yule, nitamfunga yule. Hapana. Mechi zinaanza tarehe 26 kwa maana ya ligi kuu, lakini nyuma kutakuwa kuna mchezo wa ngao ya hisani. Sasa utakao kuwa tarehe 23. Baada ya hapo Simba na Yanga watakuwa wamekutana kwenye ngao ya hisani, kwa maana ya kwamba bingwa wa ligi kuu na bingwa wa Confederation Cup wanakuja wanakutana. Baada ya hapo ina maana Simba na Yanga watakutana tarehe 14 Oktoba, siku ya kumbukumbu ya baba wa taifa pia. Lakini ukiangalia mechi wanazoanza nazo, Simba anakwenda kuanza na Ruvu Shooting, wakati ambapo Yanga atakuwa akianza na Lipuli ya Iringa. Baada ya hapo mechi zinazofuata ni unakuta ni za mikoani, huyu anatoka kusafiri huku, huyu anatoka kusafiri huku. Sio ni kama hii ratiba imepangwa mahususi kumnufaisha mtu, lakini cha msingi ni kucheza kwa discipline au nidhamu ya hali ya juu sana kwenye mechi yako, kwa sababu ukishamaliza mechi hii unayofuata pia inaenda kuwa ngumu. Watu wanaanza kuangalia ubora wako, wanatafuta kukizana na ubora wako, na pia wanaangalia kwenye mapungufu yako ili waweze kunufaika na mapungufu yako. Kwa hiyo kunahitaji tunasema timing au hali mahususi ya kuweza kucheza game za mfumo huo.
Yes, up.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kutokana na sajili zinazoendelea sasa hivi kuna vilabu tunaona vinavuma sana, vingine vinavuma sana kwa sajili. Simba inavuma sana, Yanga na yenyewe inakuja, kadhalika Azam. Kuna vilabu hatuvioni bado, tutegemee ligi ya upande mmoja kwenye msimamo wa ligi, bado tuone ushindani utakuwa ni ule ule kwa kifupi.
Ya, tukiona kama hizi timu ambazo ni tatu, kwa mfano unaiangalia Simba, unaiangalia Yanga, unaiangalia Azam, lakini pamoja na kwamba timu ziko 16 bado matatizo yanaanzia katika eneo moja. Matatizo yanaanzia katika eneo moja ni watu concentrate akili yao kuiweka pale Simba anapofanya usajili, Yanga anapofanya usajili, hali kadhalika Azam anapofanya usajili. Lakini kuna timu ambazo zimekuwa zinafanya scouting zao, zina recruit wachezaji bora kabisa, kama ambavyo Mbao msimu uliopita tumeona Mbao imeweza kuwa na wachezaji bora ambao ndio wanagombewa sasa hivi kwenye Simba na Yanga na Azam. Tumeona kabisa kwa mifano ile dhahiri shairi.
Yep.
Lakini saizi anafanya usajili mwingine, nani anauangazia tena usajili wake?
Yeah.
Angalia timu labda Kagera Sugar ni moja ya timu ya tatu kwenye msimu huu wa ligi. Lakini nani anazungumza usajili wa Kagera Sugar? Kwa hiyo kuna kitu ambacho watu wanasahau. Watu wanataka kuziangazia Simba, Yanga, Azam. Otherwise wageuke waangalie timu kama Mtibwa, Mbeya City, zile ambazo zimetengeneza amsha amsha kutokana otherwise kuwa na wasemaji au watu wafuatiliaji kutokana na nature ya mkoa.
Sawa sawa.